Wakazi wa Manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wametakiwa kuanza kujenga nyumba ambazo zinafanana kwa rangi za kuta zake na bati za kuezekea, ikiwa ni mkakati wa manispaa hiyo kuufanya mji huo kuanza kuwa wa kisasa na wenye kuvutia. Sami Jumaa Kisika kwa taarifa zaidi.
Mkakati huo unaonekana kuwa ni mgeni kwa wakazi wa mji wa Sumbawanga licha ya kuonekana kuwa na manufaa hapo mbeleni. Katika ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa ya Sumbawanga, lengo ni kutaka kujua namna gani watafanikisha mkakati huu wa kuboresha nyumba zao kujenga kwa rangi zinazofanana, iwe ni kuta zao, hali kadhalika bati pia.
Pitisha utaratibu wa kuhakikisha kila kata inakuwa na rangi yake katika uwezekaji, lakini tukasema swala hili halitaanza kwa wale ambao wamejenga tayari. Wale tunawapa kipindi cha miaka 5, muda utakapofika wa kubadilisha mabati yao na kuyaboresha au kuboresha nyumba, ndio watatakiwa kuhakikisha kwamba wanaendana na rangi ambayo wamepewa kwenye kata. Lakini kwa wale wanaendelea kujenga sasa hivi, wanapofika hatua ya kuwezeka, wanatakiwa wahakikishe kwamba wanaendana na ile rangi ambayo tumewapangia kata yao, lakini pia wahakikishe wanapata kibali cha ujenzi.
Swala la kipato pia nalo sio kulipuuzia, kwa sababu ya uwezo wa wananchi hao umekuwa ukitofautiana. Wapo ambao wana uwezo mkubwa na wale ambao uwezo wao ni wa kawaida kabisa. Je, watafanikisha mkakati huu wa kujenga nyumba zote kwa rangi na bati ambazo zinafanana?
Lakini kiuchumi ni jambo ambalo linahitaji maandalizi kulingana na vipato vyetu.
Binafsi naona kwa upande mmoja ni jambo zuri kwa sababu linaleta mazingira ya manispaa yetu kuwa nzuri, lakini kwa upande mwingine kwa yule mwananchi ambaye pengine alijenga nyumba yake toka miaka 30 iliyopita au 40, tayari bati zake zishakuwa na kutu, lakini pia hana uwezo wa kusema ataweza kupaka rangi. Yani tayari ikishakuwa ni sheria kama hivyo kwa mwananchi wa aina hiyo, katika hali fulani inaleta mkanganyiko kidogo.
Kwa mujibu wa takwimu za Manispaa ya Sumbawanga, Manispaa ya Sumbawanga hivi sasa ina wakazi zaidi ya 300,000.4, na kufanikiwa kwa mpango huu wa ujenzi wa nyumba bora na za kisasa huenda kubadilisha sura kabisa kabisa, sura ambayo itaonekana pengine ni mji wa kuvutia hapo baadaye. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.